بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وسببا موصلا إلى الجنة ورياضة للنفوس المطمئنة ولجامحات النفوس أعنة، وأرشدنا إلى خير طريقة وأقوم سنة تفضلا ومنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. نحمده ونشكره وهو الحميد المجيد، ونشكره شكرا يستوجب المزيد، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أعد المتقين جنات النعيم. قال تعالى: لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار إمام المتقين سيد الأبرار، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ما تعاقب الليل النهار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واعلموا أن الله مع المتقين. معاشر الصائمين، اتقوا الله وتزودوا في هذه الحياة. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujue kwamba maisha yetu yahitaji zawadi za kupeleka kesho. Fakam fil maqabiri min unasin samu ma'ana Ramadhan fi awami madhiya, katika makaburi kuna ndugu zetu wangapi, wazee wetu, Waislamu wenzetu ambao mwaka jana walifunga na sisi, na wengine walikuwa msikiti wetu wa hapa. Wahumul ana tahta turab, sasa wako chini ya mchanga, ambao ndio asili yetu. Tutatoka kwenye mchanga tuarudi mchangani na tutafuliwa kutoka mchangani. Kitu gani ambacho kwamba kimeweka pale? Wamekewa rehani na amali zao. Nahmadullaha, tumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa nafasi sisi ambao tulikuwa hai tukaweza kuipata neema kama hii, wallahi, ambao neema hii tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, fa wallahi lanasalannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Tuko katika almusim alazim, tuko katika soko ambalo lina ofa. Soko lenyewe ni ayyam almadudat. Kuna wengine watafaidika katika sisi na kuna wengine watapata hasara. Kuna wengine watatuacha katika juma la kwanza, kuna wengine hatujui juma la pili, kuna wengine hatujui kwamba tutaweza kusherehekea hivi. Tujiandalie kwa taubatan nasuha, aniyatu sadiqa, tuwe na nia ya kweli kwamba safari hii natia azma kuwa mwaka huu uwe ni afadhali kuliko mwaka uliopita, kwa sababu wallahi billahi tallahi hatuwezi kujua kwamba hii pengine ndio last opportunity, na hii ndio fursa yako ya mwisho, pengine ndio Ramadhani yako ya kuaga.
Hatuna guarantee mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min baini tarfati ainin wa intibaiha yubaddilu Allahu min halin ila halin, baina mwanadamu kupepesa jicho amebadilika hali nyingine, sekunde moja ni nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tujiandalie pamoja na kupatiliza hii fursa ya dhahabu kwa kufanya al-amalu saliha. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi ametupenda akatupa neema. Katika neema zake kubwa kubwa, mbali ya kujalia sisi kuwa ni Waislamu, katupa neema ya Ramadhani ambao hakuna umma uliopita, misimu ya khairat ambayo ni high season katika mambo ya ibada, nyakati ambazo ni tukufu, ambao ndani yake kuna thawabu maradufu. Hakuna msimu ambao ulikuwa mtukufu kama msimu wa Ramadhani, na hakuna malipo ambayo kwamba yamekuwa mengi zaidi kama malipo ya Ramadhani, na hakuna ibada ambazo kwamba zimetia mkazo zaidi kuliko ibada za Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na mapenzi yake ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa umri wetu ni mfupi, wakati wetu wenda mbio, juzi Ramadhani, leo Ramadhani, na wallahi kama ilivyokuwa Ramadhani imeingia kwa kasi, basi wallahi itatoka kwa kasi. Na kila mwaka nazungumza hivi, kinachoingia kwa haraka kinatoka kwa haraka. Kama hukujipanga rafiki yangu, hasara iloje! Na ikiwa ukuweza kufanya jambo la kujivunia Ramadhani, uko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi ambayo kwamba imekuwa maarufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mimbari yake. Alipopanda kistea cha kwanza au kidaraja cha kwanza alisema amin. Alipopanda cha pili akasema amin, na alipopanda cha tatu akasema amin. Ulama wanasema daraja zake ni tatu, yani mimbari ya Mtume ina stia tatu, daraja tatu. Masahaba ni ahlul ilmi, ni watu wa kuuliza, ya Rasulullah, si kawaida yako kusema amin? Ambe naam. Amenijia Jibril hivi sasa hapa hapa msikitini, katika msikiti wangu, akanambia, ya Muhammad, raghima anfun, raghima anfun, raghima anfun. Imeinama chini pua yake, imeinama chini pua yake, imeinama chini pua yake. Kiarabu ni msemo ambao huzungumza kwa lugha yetu kama kusema amekula huu na hasara juu. Nani huyo ya Rasulullah? Man adraka Ramadhana falam yughfar lahu, mtu ambaye amepata Ramadhan muafan. Ndugu zetu wako makaburini, ndugu zetu wapanga vibaba vya kutoa magunia. Mimi na wewe alhamdulillah, neema ukaweza kupata uzima na afya na uhai si wako. Hizi ni ayama mahduda wa anfasuhu mahduda, pumzi zako zinaenda kwa hisabu ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akishakuzibana hakuna oxygen nyingine itakufaa. Amin. Mtume akatia tiki, ndio yule ambaye atakoseshwa msamaha Ramadhani yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ya pili ya Rasulullah ni nini? Ni mtu ambaye man adraka abawaihi au ahadahuma, ni mtu ambaye alipata wazazi wake wawili wako hai au mmoja wao, falam yudkhilahu aljanna, asipate radhi za wazee wawili, ima radhi ya mamake au radhi ya babake au wote wawili, basi huyu ana hasara. Amin, ishapigwa muhuri. La tatu ya Rasulullah anatuambia kwamba raghima anfuhu, ni nani huyo?
Man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, ni yule ambaye atatajwa Mtume kipenzi cha Allah wala asimsalie, huyo ni bakhili. Kila mtu anasikia raha akitajwa kipenzi chake. Wewe anatajwa Mtume Muhammad sallam hata habari, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Zimekuwa khutba zetu hazisihi bila swala Mtume Muhammad sallam, swala yetu haisihi bila Mtume Muhammad sallam, adhani, ikama. Maashara muslimin, tumewekwa khasais, kuna vitu vitamu ambavyo ni special zimewekwa katika mwezi wa Ramadhani, bali kuna vyakula haswa, kuna na stoki. Wenye stoki za nguo washaenda Bangkok au ni Dubai, ni Turuki. Wenye masoko tayari washatuletea masoko yao. Na sisi kitu gani ambacho zaidi tumejiandalia tukampelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Ramadhani ni mgeni, atakuja ayyaman ma'dudat kutoka kwa Allah, na akienda atakwenda na rekodi yake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwenyezi Mungu alijua nafsi zetu zitapotoka bwana, akatokea huda linnas. Ramadhani shekhe ni uongozi kwa watu. Ni maana ikiwa Ramadhani ni college ya kutengeneza nafsi zetu, kama hatukutengea Ramadhani tutatengea wakati gani mwingine? Kama hatukuweza kujikaribisha mwezi mtukufu, mwezi gani mwingine? Kama huna makini uko mbio duniani, utapata wakati gani wa saa na makini? Allahu akbar! Ma a'dhama hadha ash-shahr, wallahi ni utukufu leje mwezi huu. Wama a'dhama minna, ni neema kubwa gani iliyoko katika mwezi kama huu. Katika mazuri na fadhail zilizokuja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaipamba pepo yake kila ikifika mwezi wa Ramadhani, basi pepo yapangwa zaidi, yazidi kupambwa. Kama vile leo sisi hapa kila Ramadhani utakuta misikiti yatayarishwa na kurekebishwa, kufanywa renovation na kupakwa marangi. Kwa hivyo zile pepo huko huwa zaimarishwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, huku Allah akifurahi akiambia pepo e, pepo e, yushiku ibadi ya salihun an yalqaw anhum almauna wal adha, hivi karibuni waja wangu, Mwenyezi Mungu aita waja wangu, na wallahi Mwenyezi Mungu akuita waja amekutukuza sana, illa ibadaka bil mukhlasin. Ibilisi alipomwambia Allah nitawapoteza, alimwambia la, waja wangu hizi wako wapi waja wa Allah? Mtume Muhammad sallam alipotukuzwa akaitwa abduhu wa rasuluhu. Ni fahari kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu, si fahari kuwa mtumwa wa wanadamu. Waangalia waja wangu nawafungulia pepo hii, watapata udhia, watapata gharama, watachoka, wataacha chakula chao, starehe chao, starehe zao, vinywaji vyao, vyote hao wameacha. Fungua pepo, pepo pambika zaidi, waja wangu karibuni wataingia. Angalia rehma ya Mungu. Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani atuatia mlango wa pepo uko wazi jamaa. Ni maana ikiwa mtu hataki kuingia, ukishakufungwa utaingia wapi? Mwenyezi Mungu katika kutupenda bwana, milango ya moto ametia kufuli bwana. Sitaki watu waingie motoni wafanye madhambi. Mwenyezi Mungu katika kutupenda, tufasadu maradatu shayatin, wale makronic na shetani wabaya na majini wabaya, Mwenyezi Mungu anawafunga na kuwa powerless katika mwezi wa Ramadhani, kusudi wasituharibie ibada zetu za Ramadhani. Lakini ikifika dhaifu ya siku ya Idi, uangalie jamaa watakapofunguliwa, dismiss hure, maabusu wafunguliwa, kila mmoja umrejea mtalaka wake. Kuna wengine upiga talaka tatu, alhamdulillah, Akaacha yote. Kuna wengine talaka rejea tu after 30 days yeye ashakaribia. Waambiwe ukitaka kujua Ramadhani yako ilikuwa kabuli, angalia siku ya Idi kwa hali yako namna gani. Kuna watu shekhe, Ramadhani ikimalizika ulia shekhe, na kuna watu Ramadhani furahi, wangoja siku zaidi tu Ramadhani imalizike. Haulai min alghafilin. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi, katika kutupenda sisi akatuwekea usiku mmoja ambao ni mtukufu kabisa, haupatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Na hii ni dalili kwamba Qur'ani, hakuna kitabu kitukufu zaidi ya Qur'ani. Na wallahi Waislamu wote wangejua Qur'ani na kuifahamu, kama Myahudi mmoja asema, wale Waarabu walikuwa kule Middle East wangeshika vizuri, manake ilipitia huko dini, wangeshika Qur'ani, wangeshika vizuri, basi wangeweza kutawala ulimwengu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na utukufu wake akateremsha Qur'ani, na haukuwa mwezi mtukufu moja kwa sababu ya kuteremsha Qur'ani, ikiwa ni shahrul Qur'ani. Ile Qur'ani inayosoma leo, khitma inayosoma leo ni tofauti na siku zingine, malipo yake, thawabu ambazo kwamba unazofanya leo ni tofauti shekhe. Kwa lugha leo kuna maofa na mabonga kwenye kibao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi yeyote atakayekoseshwa Lailatul Qadri, wallahi amekoseshwa kheri katika maisha yake. Ramadhani hii ambayo man sama Ramadhana au man qama Ramadhana, riwaya tofauti, imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ukasimama kidete, ukasimama wima katika mwezi wa Ramadhani, ukafunga vile inavyotakikana, na usiku ukainuka kwa imani kuitakidi kwamba kufunga ni faradhi kwangu mimi na ni kheri kwangu mimi, na ukataraji zaidi thawabu za Allah, basi madhambi yako yaliyotangulia yatafutwa. Madhambi yako Ramadhan ila Ramadhan, yale madhambi ambayo yanajulikana kuwa ni makubwa, unless kuna madeni na haki za watu, hayo utakwenda kupambana na wenyewe huko High Court au ni High Court. Na nimeambia hata shahidi pia ataingia peponi. Mtu akifa shahidi ashatengeneza barabara yake, passport ya kuingia peponi, lakini deni atangojea. Kama kuna kesi zitangojea mpaka wenyewe umalizane. Manake peponi hakuna chuki. Huwezi kwa leo hapa tukiswali tuna machuki hapa, tupendane. Tuko pamoja lakini tupendane hapa sisi. Tahsabu jami'an wa qulubuhum shatta. Pepo mpaka mmalizane hapa ndio mkiingia peponi, wanazana ma fi suduri min ghilli, mpaka zile chuki zilizoko ndani ya nyoyo ziondoshwe, ndipo utakuingia peponi. Pepo iko safi bwana, haitaki watu wachafu bwana. Walillahi utaqao minan nar wadhalika fi kulli lailatin min Ramadhan. Mtume asema ukifika usiku wa Ramadhani, maelfu na maelfu wanapahuru na moto, wanatia pazia la moto. Piga hesabu kuanzia mwanzo wa Ramadhani, na ikifika siku ya Juma tukufu leo, juma la kwanza, kila saa moja ni maelfu na maelfu ya utakao minan nar. Ndio katika dua moja za kuomba ni uombe hiyo kwa Mwenyezi Mungu akuache huru na moto, maanake akwae pazia jina lako lile hakuna. Ikiwa jina lako maanake liko bado hujasalimika, Mwenyezi Mungu anawacha huru tena, hasa wakati wa kufuturu pale ni wakati wa maombi. Lisaimi da'watun la turaddu, Mtume asema mwenye kufunga kihakika, wakati anapofungua mwadhini, anapofungua iftar, ana dua ambazo kwamba hazirejei. Kwa hisani yako mimi na wewe nafsi yangu, kabla hujapiga tende yako, piga bismillah, muombe Mungu shida ulizonazo, piga dua ya saumu, sunna za Mtume Muhammad sallam ambazo ni maarufu, na ikiwezekana usipige kitu kibaya mwanzo, ya Fatah ya Razak, shekhe wapiga bomu bwana, vipi shekhe, tuambiane ukweli jamaa. Ya Fatah ya Razak, ngojea basi baadaye, hata kama utapiga Maharibu mambo mengine. Waarabu wasema mfano wao anayefanya hivi, mathaluhu kamathali man bana qasran wa hadama misra, yule anayefanya mambo afunga kwa halali afungua kwa haramu, huyu ni kama mfano wa mtu ambaye ajenga palace, lakini wakaza kuvunda akavunda mji mzima. Sivyo jamaa? Wayughfaru lisaimin, ukifika wakati wenye kufunga wanasamehewa fi akhir laila, na ikifika wakati wa Idi ile malaika wanatembea barabarani. Allah anasema leo ndio wakati wangu wa kulipa. Akamwambia malaika, waonaje mtu akifanya kazi si lazima alipe mshahara? Na wale waliofanya kazi yao Ramadhani lazima wanalipwa siku ya Idi, siku ya furaha. Sasa wewe muasi Mwenyezi Mungu, mimi na wewe siku ya Idi shekhe, umpika wali mzuri, sasa wakati wa kula umtia mchanga, utalika vipi? Tutahadhar mambo kama haya. Ukifika usiku wenye kufunga, tastaghfiru lahumul malaikatu lisaimin hatta yafturu, mchana mzima malaika wanaombea msamaha na istighfari ya malaika makbul hatta yafturu. Bali wallahi mwenye kufunga kama tunavyosoma hadithi maarufu, ana furaha mbili, furaha hapa duniani na furaha ya kesho. Furaha hapa duniani ni wakati sasa wa kufungua mwadhini pale, umekaa na wenzako, vyakula kila aina pale, mapiga stori pale, mafungua pamoja kwa dua na furaha. Basi kuna furaha kubwa zaidi. Ulama wasema siku ya Kiyama kuna watu watahukumiwa hesabu, kuna wengine watalishwa kabla ya kuhukumiwa. Sasa hao huku kwenye mizani watawashangaa wale hao jamaa vipi tayari washaletwa vyakula kutoka peponi, mate yawatoka. Ambia hawa bwana, kazi yao duniani walikuwa kifunga, wao wangoji Ramadhani walazimishwe. Hawa wana sita bwana, hawa wana ayyamul bidh bwana, hawa wana ayyamul bidh, hawa wana siku, wana Arafa, wana siku nyingi. Kazi yao duniani wakiwa wakikala njaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama wa kwanza watalishwa wao, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya wa an tasumu wallahi khairun lakum. Sisi chama wengine wakwambia hii Ramadhani hatutaki mwezi mzima. Kwa wale wanaojua si Ramadhani wakwambia tunataka hata mwaka mzima. Wale wacha wale ambao wanasema Ramadhani ifanywe kama Africa Cup au World Cup ile miaka mingi, safari iko Ramadhani Euro, safari iko Afrika. Kuna msemo ulitoka namna hiyo siku za nyumba. Namkumbuka almarhum Sabnur alizungumza masala kama haya kwa njia ya utani. Sisi tunataka Ramadhani ile kila siku, angalia raha iliyoko. Msikiti umejaa umenawiri, watu wamekuja mapema baada ya Ramadhani, watu wako busy 24 hours. Hebu weka darasa wakati wa dhuhuri, maana atakikuja. Kuna neema ambazo kwamba hakuna isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea vipaji vyake katika mwezi wa Ramadhani, akatuwekea ibada wallahi. Na hii ibada ndugu zangu ni kwa maslahi yako bana, si kwa maslahi ya Mungu bana. Sio kwa labda wafunga Mungu atafurahika sana atafanya hivi, la. Tukifanya jambo lolote bana, tunajifanyia maslahi. Saumu shekhe ina faida nyingi, mpaka wasiokuwa Waislamu, wana sayansi, wana biolojia, watu wa afya wote wamekubaliana kwamba saumu ni afya. Kuna mmoja juzi hata nashangaa, shekhe mmoja asema katika siri ya saumu pia, yani huzeeki kwa haraka, hata mambo ya immune system, mambo ya sukari, mambo ya nini, cholesterol kupunguza, mambo mengi ndani ya mwili. Hii ni mada nyingine kuhusu saumu. Asema pia ule uzee pia unapungua, hauji kwa haraka lao utakuwa unafunga saumu. Hiyo ni mujarabat. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa antasumu khairun lakum. Mmoja katika Wakristo alimwambia Islamu, bwana poleni, bwana poleni kwa saumu, kamani tumefiliwa, kwani sisi tukifunga tukasirika? Tumelazimishwa kweli, lakini tuwafunga twapenda kwa sababu tunajua malipo yake, na tutamani kufunga kila siku na afya tuturuhusu. Tuambie pongezi kwa saumu, usituambie pole kwa saumu.
Hatuna msiba, sisi twasikia raha. Ndio Nabii Isa asema ukifunga huwa na raha bwana. Ukifunga bwana fanya mazuri, sio ukasirika bwana. Nini bwana saumu bwana, saumu kali. Kunani? Saumu ni kwa mkali wewe? La, si twafunga kwa sababu ya faida ya mwili wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ibada. Kila ibada ina malengo yake. Lengo moja la saumu nini? La'allakum tattaqun, ndio saumu mwenyewe. Nina imani kabisa kwa Waislamu wengi wako na furaha Ramadhani na wengi washabadilika tayari, mwezi kuandama, mwezi kubadilika. Angalia neema kila mahali, neema za misikiti, neema za ibada, neema za tarawehe, neema za qiraati Qur'an. Al-Imam Shafi rahmatullahi alayhi, subhanallah, kuna watu wafanya maajabu shekhe. Ukiambiwa khitma za Qur'an akisihitimisha wewe utaamini shekhe. Watu kwa siku wanahitimisha mara 10 mara 20 kwa siku, sio kwa siku 10, kwa thuluth. Moja ni Imam Shafi, kina Imam Malik walikuwa wakitoa madarasa. Na mimi nahusia ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani huu twendeni madarasani kupata mawili matatu jamaa. Hakuna kitu kibaya kwa Muislamu kama kupuuza swala, kupuuza madini, wengine puuza mpaka khutba. Sheikh, nawaomba, haifai kuzungumza khutba, haifai kuzungumza. Khatibu aliyozungumza ni laana, nyuma lako halisihi, wabalagha fala jumaata la. Haifai kumuudhi. Mmoja aliingia msikitini akaudhi watu, Mtume aka wewe umechelewa, alafu unaudhi watu, wewe unatengeneza bridge yako pale motoni. Mtume alimwambia kwenye mimbar bila kuchoa. Mtu anaweza kukaa kwenye jaji kotini akafanya kuza akachat au akazungumza, hata kumsalimia mtu. Khatibu akipanda juu ya mimbar, khatibu ndio sultani, hakuna hata kumsalimia mtu, hata kumwambia sogea, kama ataka njoo mapema. Kile ukija mapema hapa mapema ndio tikiti yako ya peponi mapema. Kile ukichelewa kuja hapa ndio uchelewa tikiti yako ya kwenda peponi, na pengine si ajabu uweze kusahauliwa. Jamaa, haifai madharau, kitu kibaya. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wallahi, ya maisha yetu kwa dhiki ni madharau yetu, hasa jambo la dini usidharau. Fika jokes zako, mambo yako yote, lakini mambo ya jumba, mambo ya dini. Sheikh, ukimwona mtu anaingia kotini anavumilia jaji utashangaa, hata kupepesa wengine wapepesi, lakini jumba ovyo, dharau, zungumza nini yule? Haifai jamaa. Haya maisha shekhe, watu walia, watu wafanya maandamano, sio Kenya tunapokwenda tunasema leo sisi tunadharau mpaka mambo yetu ya dini shekhe. Watu wakienda kanisani, wengine watu wa Biblia nenda nazo wakasoma, wakatoa sadaka, kamchukua mtoto wake akenda. Wewe mzazi, mimi niko hapa, mtoto wangu afanya fujo nje. Nikimalizia tunasema kwamba saumu Mwenyezi Mungu ameweka kwa sababu ya kulea kiwili chetu. Saumu Mwenyezi Mungu ametupa kwa sababu ya kutufundisha subra, na yule tajiri naye pia ahisi kwamba leo kuna njaa pia, kuna watu wajui kushika njaa bwana. Kwa hiyo saumu inafundisha subra, na subra malipo yake ni pepo, na kuweza kubeba uchungu na kuvumilia. Saumu inatutengeneza akhlaq, tabia zetu, na tahdhibu linufus, na pia inatufundisha kuacha mazoea. Tuna mazoea sisi ya sisi kwa sisi. Una mazoea yako, mimi time zangu hizi nilikuwa maskani, sio time ziko mpirani, time hii naangalia kipindi fulani, sijui kuna time fulani wajua matumizi yako, lakini saumu ikakubana ikacommit, ukasema wacha mimi niende nikasikiza darasa tapata maili matatu, wacha mimi nikaswali tarawih. Na nahusia kitu kimoja cha mwisho, Allah Allah, swala ya tarawih jamaa, misikiti shekhe asalala swafu moja wawili shekhe, hebu tembeeni barabarani kule Mombasa, sehemu zingine Nairobi, Isli kule mkaangalie shekhe Ramadhani utakapopenda. Hata huko nendeni London, fungueni clip muangalie Waislamu walivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani na magani. Wallahi wewe mwenyewe tablo huku kwetu shekhe, kila kitu madharau shekhe, haifai jamani. Sisi tunapokwenda twenda kubaya jamani.
Lazima turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wakati mzuri ni wakati wa toba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima ja'a fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillahi alladhi faddala Ramadan ala sa'iri shuhur wa a'zama fihi thawaba wal ujur. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-malikul ghafur, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashrafu amirin wa ma'mur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi min yawmina hadha ila yawm an-nushur. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Nikimalizia khutba yangu ya leo, inshallah tutaendelea masala haya katika juma litakalokuja. Namaliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha fadhila ya kufunga. Asema la khalufu lisaimi atyabu inda Allahi birrihi almisk. Allahu akbar. Mwanadamu mara nyingi akikaa muda mrefu bila kupiga mswaki au bila ya kula, huwa mdomo unatoa harufu. Kwa hivyo ile harufu ambayo iliyoko mdomoni usisafishe ila kwa dharura. Na nikisema hivi simaanishi usipige mswaki. Wajua kuna watu waelewa vibaya hadithi hii, madamu mdomo wanuka mbele ya Mwenyezi Mungu ni perfume kuliko miski, ni harufu za peponi, basi jamaa asubuhi wapige mswaki. Sheikh Abkaliki, kupiga mswaki ni sunna hata kila baada ya swala, na ikiwezekana mswaki wako wa kigongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lao sikuwa na tabu mati wangu ningewaamrisha wapige mswaki kila wakati wa swala, lakini kwa sababu ya kusikitikia. Lakini baada ya kulako piga mswaki wako wa kawaida. Kupiga baada dhuhuri kama saa hizi bila mpangilio kuondosha harufu ndio makruhu, sababu kuondosha harufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwake anaipenda na ni harufu nzuri, lakini haimaanishi kwamba usipige mswaki. Na mengine inshallah itakuja kwenye khutba inakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri, atutakabalie saumu zetu na ibada zetu na kiamu zetu. Fattaqullah ibadallah wa sallu wa sallimu ala man umirtu bis salati wassalami alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad shamsi nur irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala alihi wa tahari wa sahabati al-akhyar, khususan minhu dhil asrariqi amir mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin, Allahumma izz al-islam wal muslimin, Allahumma izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa ansur juyush al-muslimin, wa dammir a'da'aka a'da' ad-din, wa aslih man fi salahi salah al-islam wal muslimin, wa ahlik man fi halaki salah al-islam wal muslimin, waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat. Allahumma la tada' lana fi hadha al-maqam dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala dalan illa hadaita, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah hiya laka ridan wala fiha salah illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna min an-nar as-salimin, وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين، واجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.